Kwenda kubadilisha yale shetani aliyotubadilisha. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kutengua yale shetani aliyotubadilishia. Niliwaambia toke juzi, wako watu tuna maisha lakini ni bandia, sio ya kwetu. Wako watu tuna miguu lakini tumewekewa bandia. Wako watu tuna maisha lakini shetani ametupa bandia. Kazi ya shetani ni kutubadilishia vitu sisi bila kujua, na siku nyingine tunakuwa tumelala. Na ndio maana Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 26, Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 16, Biblia inasema ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme akasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, e Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Wamama mnalala sana. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake. Na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa, mtoto wangu ndiye aliye hai. Waliposema hivyo mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Huyu mama, hawa mama walikuwa marafiki. Hawa mama kazi yao ilikuwa ni ukahaba. Na unajua kazi ya ukahaba unafanya kazi sana. Walilala usiku, wakati wamelala, mama huyu akalalia mtoto wake. Na ndio maana wanaume ninawana washauri kila siku, usioe mwanamke anayelala sana, atalalia mtoto wako.
Naona hapa mshangilii.
Bwana asifiwe sana. Huyu mama alilala, alipolala usiku wa manane akalalia mtoto wake. Mama na baba usiku, wakati wao wamesinzia usiku wa manane, ndio wachawi walipokuja. Wakati wewe hujui hili wala ile, ndio wachawi walikuja kukubadilishia kitu ambacho ni kibaya ili cha kwako kizuri wakichukue. Walipolala usiku, mama akalalia mtoto, mtoto wake akafa. Alipoamka usiku wa manane akaangalia mtoto wake amekufa, akasema huyu mama aliyelala fofofo, sasa acha nimbadilishie kilichokufa. Yako maisha yetu tuliyobadilishiwa, tumepewa maisha yaliyokufa. Ukiangalia wakati unakuwa, mtoto wako anaanza shule, alikuwa anafanya vizuri mitihani. Walipoona mtoto wako ana akili, wakaenda wakachukua akili zilizokufa kwenye makaburi wakamwekea mtoto wako, akaanza kuwa mwisho. Wako watu mlikuwa mnafanya vizuri kwenye biashara, walipojua nyota yako ni ya biashara, wakaja usiku umelala, wakakubadilishia nyota yako. Wako watu usiku wakati mmelala mwelewi lile, mlikuwa wachumba mnapendana, ulipolala ulilala hata ukamwaga, lakini ulipoamka asubuhi mchumba amegeuka. Leo nina habari njema kwa mtu mmoja hapa, unakwenda kurudishiwa ulichobadilishiwa katika jina la Yesu. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Huyu mama alipolala maisha yake wakayabadilisha. Wako watu usiku wa manane mnapolala mnalala na baraka mkononi, lakini mnapoamka tayari mmepewa magonjwa. Wako watu tayari amani imekosekana. Wengine mlilala mkiwa mnaona, mlipoamka asubuhi mmelala muoni. Wengine mlilala mkiwa wachumba, mlipoamka asubuhi mmelala mkiwa mmeachana. Wengine mlilala mkiwa mke na mume, mlipoamka asubuhi tayari ndoa ameiua. Leo nataka nikutangazie, tunaye mfalme Yesu Kristo anakwenda kuleta cha kwako original. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Yuko mtu mmoja alikuja akasema, dadi, mkono wangu.
Saa 6 hela zimeshaondoka. Akasema, mimi unavyoniona baba, mkono wangu ukishika hela zinapotea. Nikamwambia kijana wangu, sikiliza, baba ameniambia kwenye ulimwengu wa roho, huu mkono sio mkono wa kwako, huu mkono ni mkono bandia. Wakati wewe unaumbwa, Mungu alikupa mkono wa kushika hela, lakini shetani amekubadilishia, amekupa mikono mwingine. Tulipoomba akaanza kufanya hivi mikono, akafanya hivi mikono, baadaye akaanguka chini. Nikamwambia nenda kwenye maisha yako. Leo tunapozungumza amefungua duka la pili. Nataka leo nitangaze kama nabii, yoyote aliyekuwekea mikono bandia, leo tunakwenda kurudisha alikotoka katika jina la Yesu Kristo. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Roho ya kubadilisha vilivyokufa ikatae. Ilikwenda ikafika hata kwa Yakobo. Ukisoma Mwanzo 29, 30, 21 hadi 27. Wakati wa jioni, angalia, Yakobo alikwenda kutafuta mke kule kwa Labani. Akamwambia Labani mjomba wake, ninataka kumuoa Raheli. Akamwambia fanya miaka 7. Alipomaliza kufanya miaka 7, akaja Labani akamwambia, sasa nakuletea mke wako. Raheli alikuwa anazaliwa na Lea. Lea ni msichana mkubwa, Raheli ni mdogo. Yeye alimpenda mdogo, hakumpenda mkubwa. Walipokuja usiku, ulipofika jioni, akaandaa watu Labani, akasema jiandae na kuletea unachotaka. Kalipoingia kagizagiza, si unajua, kalipoingia kagizagiza unakuwa huoni vizuri. Yeye bila kujua, akaletewa yule mkubwa anaitwa Lea, sio Raheli. Na yeye bila kuangalia vizuri akampokea, wakaenda ndani. Usiku kucha Biblia inasema hajui lolote. Inawezekana mwaka huu umekuwa na maisha ambayo sio ya kwako, haujui lolote. Mwaka jana miezi 12 unaishi na kitu ambacho sio cha kwako miaka yote. Anaamka asubuhi anakuta ni Lea. Hebu leo nikuulize, unajisikiaje leo hii kile ulichokitarajia unapewa kitu kingine? Wote hapa mnaelewa kukaa na kiatu kisichokufiti jioni mpaka asubuhi utajisikiaje? Leo wengine mnalia ndoa mbaya, maisha mabaya, uchumba mbaya, haya mambo mabaya. Inawezekana unaishi na Lea, lakini mpango wako haukuwa Lea. Inawezekana wewe kuna kitu ulikuwa unatamani, shetani alipoona utapata raha, amekubadilisha kitu kingine. Lakini kwa sababu Yakobo alikuwa anaelewa, hajawahi kumchumbia Lea, yeye alimchumbia Raheli. Alisema hakika nitafanya mbinu yoyote, hata kama namaliza miaka mingi mpaka napata kile ninachotaka. Leo nataka nikutangazie wale mnaokaa na Lea, leo wanakwenda kuondolewa, leo wanakwenda kuondolewa, leo wanakwenda kuondolewa. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Watu wengi, hebu niambie, huyu mtu alikaa naye kuanzia jioni mpaka asubuhi, mtu ambaye hakumchagua. Wengi hapo ulishavaa kiatu ambacho hakikufiti ukaona kama unakuwa unatembea utakuwa unatembea hivi. Kuna watu maisha yao wanatembea hivi. Mama, huu ugonjwa amekutengeneza sio kwako. Mimi nimekwenda kutoa madawa kule Isimani, nikakuta kuna madawa zaidi ya kujaza gunia. Kila dawa ni kwa ajili ya kumtengenezea mtu magonjwa. Mtu anakuja anasema naomba huyu mtengenezee na tumbo kubwa. Unakuta binti mdogo una tumbo kama kisafi. Mara alikuja binti hapa akasema niombe, hakuna anayenichumbia tumbo. Utapigeni nishasa. Wakati tunaomba akatapika vitu vyeusi kama mkaa. Nenda muangalie katumbo kamekuwa mwelele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona mguu unavimba, hauelewi mguu unavimba, mguu unavimba, hauelewi kwa nini. Unaona mguu na wenzako haufanani, lakini haukuwa hivyo. Unaanza kucheka, kumbe hujui mwenzio ameshakutengeneza, sio mguu. Inawezekana huo ni mlingoti. Angalia mguu wako.
Na huo ni mguu wako.
Bwana asifiwe sana. Chochote shetani alichokubadilishia leo, sema kinakwenda kurudi kilikotoka. Haleluya. Haijalishi utatumia muda gani, haijalishi utatumia muda gani kupata unachopenda. Watu wengine mmekubali kupata vitu msivyovipenda kwa sababu ya kuogopa muda. Nenda ukamwangalia Yakobo alipoambiwa utatumika tena miaka 7, akasema oh, usijali, nitapiga mingine 7. Aliiona 7. Ngoja nikwambie, kwenye kitu unachokipenda kama unajua utakuja kukipata, miaka 7 ni kama siku 7. Leo natangaza uwe na roho ya kuvumilia, mambo yako yanakuja. Uwe na roho ya kuvumilia, mambo yako yanakuja. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mimi mnaniona hapa, nilikuwa naosha magari Dar es Salaam. Juzi wakati naopaki gari, naona mlinzi anakimbia kuosha gari langu, nikasema nataka upako wa mie kwako, nataka upako wa mie kwako, nataka upako wa mie kwako, nataka upako wa mie kwako. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Nilienda kwa mchungaji akaniambia, wewe ni mtumishi ila shetani alikukamata. Kuna watu leo mnaishi, lakini hayo sio maisha yenu, mlitengenezewa. Inawezekana aliyetengeneza ni bibi yako, inawezekana aliyetengeneza ni mama mdogo. Juzi nilienda kumwambia binti, wakati naomba pepo likasema, tulipoona kwenye ukoo huyu binti ndo amebaki, nani atakaye kabaki na bibi?
Wakaenda kumtengenezea dawa. Dawa ya kutotoka nyumbani, unakaa pale pale mahameni. Kwa hiyo ni mtunza mahame. Wanakuja wasichana wazuri, unasema bado nipo nipo. Wale wa bado nipo nipo, hamjambo, hasa wako hapa, wako Mwinome.
Kwa hiyo ilileta shida. Unaweza kuona kuna roho inakwambia bado upo, kumbe kuna mtu alikufunga. Kumbe bibi yako alisema wewe ukae hivyo hivyo ili uweze kumtunza, ukae nyumbani unalinda mahame. Leo nataka nitangaze kila kambi iliyokufunga leo inakwenda kukatika katika jina la Yesu. Leo inakwenda kukatika katika jina la Yesu. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kila chochote ambacho hakiendani na wewe, sema leo ninakikataa. Leo nakikataa. Leo nakikataa. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza hadi wa 12, Elisha kwenye chuo cha nabii Elisha alichokuwa anasimamia akiwa na wanafunzi wake, walikuwa anakaa sehemu ndogo, wakasema unaonaje tuvuke twende tukate mti? Akaazima shoka. Alipoazima shoka, wakati anakata mti, chuma kikatoka kikadondoka kwenye maji, kikaenda mpaka chini kwenye matope. Ninataka kukwambia huyu mtu alipogundua kwamba chuma kimedondoka chini na alikiazima, akasema tumekwisha. Maisha yake yote alikuja anacheka, anafurahi kwenye chuo cha nabii Elisha, anafurahi na wenzake, lakini ghafla furaha yake wakaibadilisha ikawa huzuni. Kama wewe mama uliingia kwenye ndoa, uliingia kwenye uchumba, mnafurahi, lakini ghafla yamekuwa majonzi kwa sababu ulichopokea hukukitegemea. Shetani akamletea huzuni yule mtu aliyekuwa na chuma. Chuma kikaingia kwenye matope, yule mtu akalia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka leo nikwambie, viko vitu Mungu amekupa kumiliki, iko afya yako, uchumi wako, ndoa yako, lakini shetani amevizamisha kwenye matope. Wako watu leo ilibidi muwe mnamiliki mambo makubwa, lakini shetani